Wa dukhuli alifi wallam, na jina hujulikana kwa kuingia alifu na lam. Jina hujulikana kwa kasiri, Muhammadi, Zaidi, vitu kama hivyo. Watanwini, jina hujulikana kwa tanwini, kimfano Muhammadun, Zaidun, masjidan. Wa dukhulil alifi wallam, na jina hujulikana kwa kuingia alifu na lam. Alqalam, almasjid, hizi al ndo alifu na lam, na zina maana hizi. Jina kujulikana kwa kasiri kuna maana mpaka likawa hivi, kujulikana kwa tanwini lina maana, ndo maana likaja hivyo, na kujulikana kwa alifu na lam lina maana, na hizi maana tutaziainisha. Kwa mfano katika Kiingereza kuna kitu kinaitwa pen. Pen. This is pen. Hii ni kalamu. Ukisema tu pen ni kalamu yoyote ile particular. Lakini ukisema a pen, a pen ni kalamu maalum. Na Kiingereza hakiachani sana na Kiarabu, ni kalamu maalum. This is a pen. Kwa hiyo there is difference between pen and a pen. Kuna tofauti kati ya kusema pen na kusema a pen. Na hata katika Kiarabu kuna tofauti ya kusema qalamun na alqalam. Umeelewa sasa sawa eh? Haya, sio wakati wa uchambuzi, tukija kuchambua itakuja kujulikana. Yashikeni hivyo hivyo kama yalivyo. Wa hurufi lkhafdhi, na herufi za chini au za kasiri au za jari, wahia nazo min, ni hiyo min, wa ila na ila, wa an na an, wa ala na ala, wa fi na fi, wa rubba na hiyo rubba, walbau na hiyo be, walkafu na kafu pia nayo, wallamu na lam, wa mudh na mudh, wa mundhu na mundhu. Hizo zote ni herufi za khafdhi, japo hapa mudh na mundhu hazikuja na nyingi, ila hapa zipo kwa mukhtasari na ni nyingi dhahiri eh? Hizo zihifadhi kama zilivyo, zihesabu min wa ila wa an wa ala wa fi wa ruba, ngapi hizo? Basi weka tu kichwani hizi, kumbe ndio herufi za kasiri, sijui hata maana yake nini, ni hapo baadaye. Wa hurufi alqasami, na herufi za viapo. Kuna herufi zingine hizi ni za kuapa, nazo pia ni herufi za kasiri. Sasa zile min wa ila jumlisha na hizi za viapo ni zipi? Wahia nazo alwawu ni wau, walbau na be, watau na te. Hizi zinaapa. Hii wau inaapa vipi? Wallahi. Hii be inaapa vipi? Wabillahi. Hii te inaapa vipi? Watallahi laakidanna asnamakum. Na zote zimekuja katika aya uqsim billahi na kuendelea. Kwa hiyo herufi za viapo ni hivyo. Hapo tushachambua herufi za kasiri. Walfi'lu, lakini na kitendo, kitendo nyacho yu'rafu, hujulikana kitendo biqad, kwa kuingia qad. Yani katika maneno kuna maneno ni maneno lakini yaitwa vitendo. Kwa hiyo qad, sawa, ikishaingia qad ni kitendo, na kuhusiana na dini twasemaga ni kitendo cha mbinguni hicho, japo nayo haijawa mbali kuitwa kiapo. Na hiyo qad yenyewe inagawanyika karibia mafungu manne, baadaye tutakuja kuona. Sio ukisikia tu qad samia Allahu, qad aflaha, kadi nini, hiyo kadi tahkiki. Sio kwamba tu kila kadi ni kadi ya tahkiki. Kweli kuna kadi tahkiki, kadi ya uhakika kabisa, na dalili yake ni madhi, ni kitendo kilichopita.
Qad samia, hiyo ni kweli qad tahqiqi. Qad qama Zaid, amesimama, hiyo ni tahqiqi. Lakini pia kuna qad takribi, au sio eh? Qad takrib, qad qamati sala. Na kuna qad taqlili, kuna qad taqlili, qad yajudu al-bakhil. Na kuna qad takthir, qad yajudu al-karim. Hizi tutazichambua kwa baadaye. Kwa hiyo kitendo hujulikana ukiona qad, ukiona popote kwa Qur'ani imeingia qad, sawa, usihukumie tu, ujue hiyo qad ina mafungu manne. Tutakuja kuchambua kiulaini sana. Sasa hivi tuishike kama ilivyo. Somo la nahau ngumu na ili huzingatiwa mwishoni. Kwa hiyo kitendo hujulikana kwa qadi wa sini, na hujulikana kwa sini wa saufa, na hujulikana kwa saufa. Sini maanake kwa mfano sayakulu sufaha, kalla sayalamun. Hiyo ni nini? Ni sini. Afu saufa, wala saufa yardha. Hizi zote ni sini sini tu, lakini zina utofauti tukija kuchambuliwa, na zina maana sana katika lugha. Kwa hiyo anayesoma nahau pia ana upeo mkubwa pia. Ina maana ukisema ana saadhhabu Kariakoo, maana yake nitaenda Kariakoo. Pia ukisema ana saufa adhhabu Kariakoo, pia nitaenda Kariakoo. Lakini kati ya saa na saufa wengi hujua ni kitu kimoja, pana tofauti kubwa sana. Maana yake ukisema ana saufa adhhabu, hii inaitwa fi'lun mustaqbali. Kwa hiyo Abu Bakari ametajwa ndani yako, wala saufa atakuja, au wala saufa yutika rabbuka fatardha, atakuja kukupa Mola wako utaridhika. Baadaye wenyewe wanaita sini taswifu liyufidu tabiidi. Hii inaitwa sini ya taswifu, kutia faida mambo ya mbele huko inafidisha. Lakini ukisema ana saadhhabu, maana yake hii wanaita sini tamfisi liyufidu etakribi. Sawa eh? Hatujaichambua bado, nimesema tu kwa mifano. Kwa hiyo hicho nkiapo qad wa sini wa saufa, make watu wengi wanapita hapa hawaelewi sini na saufa. Ukimwambia mfano inakuwaje? Watai tanithi sakina au sakinati, na te ya uke yenye sekna. Tuna te nyingi sana, tuna te, tuna te marbuta. Tukiingia kwenye sarfa ile marbuta yaingia dhamiri ya kike, lakini ile yenye nukta mbili ile ndo te ya uke, ta utasnif. Na katika kaida lazima msome vitu ambavyo ikiwa bei na herufi chini pia ujue sababu yake, kwa nini iliwekwa chini na nani alijadili mpaka bei iwekwe nukta chini. Pia te ikiwa na herufi mbili zina sababu zake, kwa nini ziliwekwa, na the kwa nini iwe na nukta tatu, zimeelezewa kwa kina, na kuna ikhtilafu hizo herufi ngapi za hijaiyu, kwa sababu Qurani haikuja na shakli zama za Mtume. Kina Hajaji ndio walitia hizo sukuni na fataha na kasri na dhamma na nukta, irabu na silabi. Haya, herufi imeshuka katika herufi saba kwa kabila saba. Vipi hiyo Qurani? Lazima vitu kama hivi vifahamike. Te yauke fa in kana qamisuhu qudda min duburin, ikiwa kanzu imeshanika wapi? Nyuma. Fakadhabat wa huwa min alkadhibin. Fasadakat, pale ni kiapo.
Atakuwa Suleigha amesema kweli. Wa in kudda min qubulin, sawa? No, ikiwa imechanika nyuma, Qur'an inasemaje? Fakadhabat wa huwa minas sadiqin, itakuwa kadhabat, muongo sana huyu mwanamke. Yusuf ni mkweli. Wa in qudda qamisuhu min qubulin fakadhabat wa huwa minas sadiqin, au fasadakat wa huwa minal kadhibin. Kwa hiyo sadakat, kadhabat, sallat, hivi vyote ni nini? Ni viapo. Hiyo ndio te ya uke. Kwa hiyo ukiona pale ujue ni kiapo, na tutakuja kuichambua ina mafungu mangapi. Walharf, na herufi, ma la yasluhu mahu dalilul ismi wala dalilul fi'l, ni ile ambayo haikai haitengezi ikiwepo pamoja nayo kuleta dalili ya jina wala dalili ya kitendo. Herufi iko lamul fi'l, ile ni lamul fi'l, si harufi. Nafikiri mpaka hapo tukome hapo, kilichobakia ni uchambuzi, lakini tusichambue kwa leo tukapata kuchoka, ila tumehifadhi kama ilivyo. Inshallah darsa lifuatalo fuatilieni, tutaichambua hii ibara. Ni wakati wa kukaa na peni na karatasi na daftari na penseli. Lakini baada ya kuyapita hayo haya, kwa sababu ni lilibtidaia, yote haya ni mwanzo. Sasa nipitishe sasa na swarfa. Nimeshasema elimu inahitaji istibar wa tulu zaman, uvumilivu na muda mrefu, long time. Niingie kwenye sarfa, Kijitabu hiki kimetolewa Arusha hiki, lakini kuna Mizanu Sarfa na vitabu vingi vya sarfa, na hizi ni maarufu, na hivi vyote tutakuja kuvisomesha ubaoni, na hiki sitokwenda sana, na hiki nchepesi kuliko hii nahau, nchepesi kwa sababu hii nahau ili twende sawa inaenda sambamba na vitabu kama vinne, itaenda pamoja na Nahwu al-Wadhih. Ile Nahwu al-Wadhih bado itakuja kufasiri, lakini bado na Kafirawi itakuja humo, na Mumtaa vile vile ije humo vile vile. Hata mwisho wa yote ni kitabu kinaitwa Alfia, sawa eh? Kwa hiyo kwanza tutakwenda na hii Matn Jurumia. Ikishatoka hii Matn Jurumia, kuna kitabu kile chengine cha kuifasiri hii cha Sheikh Muhammad bin Ayub rahimahullah, nafa'ana Allahu bibarakatihi wa ilmihi. Pia Sheikh amepita vizuri kuifasiri hii, tutapita. Lakini Nahwi al-Wadhih pia itasherehesha zaidi. Ni kitabu kikubwa sana hichi, sio kidogo hivi. Na ukija hichi mlango wa kwanza wa pili, ukiusoma ule wa tatu, babu maarifati al-i'rab, basi kulikobaki kote ni mtelemko. Ule tu ndo mlango mama, na ule ukiujua kote hata usiposomeshwa unapita. Mara nyingi lugha ni kujirejea. Sasa ikishatoka hivi ndo unachukua hicho kitabu cha Kafirawi, na hapa kati kuna vingi vingi vingi, lakini mwisho wa yote upate kitabu Alfia. Hii ni nahau ya Imamu Malik. Hapo alhamdulillah utakuwa kidogo maarifa yako mazuri, utakuwa unajua kupeleka dhamiri sawa sawa. Kwenye sarfa nako nitakutajieni vitabu, lakini msingi ni huu hapa, kwa sababu naenda polepole, hata yule ambaye hana kitabu atakuwa anaweza kuyaandika. Kichwa cha habari kinasema Hii nitachambua kabisa. Atasrifi fil asma'i, kubadilisha, kugeuza, kuchambua swarfa ndani ya majina. Fil asma'i, asmaul ashkhas, majina ya watu. Mtu saa nyingine inaitwa shakhs, ashkhas ni watu wengi, sawa. Shakhsia ni mtu eh? Majina ya watu, watu wanaitwa nani? Majina ya watu yapo aina hii, kuna wanaume na wanawake, mmenielewa? Muhammadun, Aliyun, Zaidun, hawa ni wanani? Wanaume. Aishatu, Fatimatu, Hafsatu, hawa ni wanani? Naomba kitu kimoja uzingatie hapa, hakuna Muhammadatu, Muhammadatu, Aliyatu, ni Muhammadun, ni Aliyun, ni Zaidun, lakini huku kwengine ni Aishatu, yote marubuta ile. Hapo hapo naomba unase, kuna kitu ndo maana yakatofautishwa. Aishatu, Fatimatu, Hafsatu, hizi tu tu zizingatie. Na haikuja tu tu kwa sababu wanawake, ni shekhe tu katuwekea mifano. Sababu kuna mengine ya kike yatakuja yanakuwa kama Muhammadun, mfano Zainabun, hakuna Zainabatu. Mimi nataka uzingatie tu hiyo te ya mwisho, na nimesema tuna te nyingi, sitaki ile te, nishakwambia kwa nahau, ile te ya uke ni ile yenye nukta mbili, tau tasnis. Hapa nazungumzia te ya marbutwa, sawa, ile yenye sawa eh? Asmaul ashya, majina ya vitu pia tuyajue. Kuna kitabun, sio kitabatun, kitabun, qalamun, daftarun. Tushamaliza. Halafu madras, kitabun kitabu, qalamun kalamu, daftarun daftari, madrasatun imeingia ile te yetu madrasa, saburatun ubao, mistaratun urura. Umenielewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo katika Kiarabu kuna majina mawili, kuna yenye ile te marbutu wa mwisho na yasiokuwa na te ya marbutu wa mwisho. Faida yake taksimu asmail ashkhas wal ashya, vigawanyo vya majina ya watu na vitu. Asmaul ashkhas wal ashya, majina ya watu na vitu, tanqasimu, yanagawanyika ila almudhakkar wal muannath, yanagawanyika katika sifa ya kiume na sifa ya kike. Kwa hiyo linaweza likawa jina la mtu, tena huyo mtu mwenyewe ni mwanamke, lakini hilo jina likaitwa la kiume. Umeelewa sawa sawa? Na jina linaweza likawa la mwanaume, lakini linaitwa jina la kike. Na hata katika vitu kuna vitu vya kiume na kuna vitu vya nini, vya kike. Kwa hiyo majina ya vitu na watu yanagawanyika kuwa na sifa ya kiume na sifa ya kike. Kabla hatujajua kwa nini yagawanyike, kwanza tujue yanagawanyika vipi. Umeelewa vizuri eh? Anasema Sheikh, falmudhakkaru, basi yale ya kiume, ismun, huwa ni jina ambalo kwamba laisa lahu taun marbutatun fi akhirihi, ni jina ambalo halina ile te marbutwa. Maana ya marbutwa ni kufungwa eh? Te ilofungwa mnaijua ile hivi, sawa. Ukienda alqari'atun, mwisho ile te ilivyofungwa vile, ile ndio ilofungwa ile, sawa eh? Sawa eh? Ndio maana kaombea vitu hivi vinahitaji sana ubaoni. Kwa hiyo jina la kiume ni jina ambalo laisa lahu taun, halina ile te marbutatun, ilofungwa. Pengine ina ile te ya uke lakini haikufungwa, kwa hiyo bado halitokuwa la kike. Umeelewa sawa? Lakini hapa tunaikusudia kwa maneno ya shekhe ni jina ambalo halina te mwishoni ambayo imefungwa. Mithlu, mfano Muhammadun wa kitabun, sio Muhammadatun.
Hili linaitwa jina la kiume. Haijalishi kwamba kwa sababu Muhammad ni Muhammad. Je, kitabu, kwani kitabu kuna cha kiume? Kitabun. Wal muannathu, na majina yenye sifa ya kike ni ismun, ni jina ambalo kwamba makhtumun bitain, ni jina ambalo limehitimishwa mwisho wake kwa te, marbutatin, te ambayo imefungwa fi akhirihi, mwishowe. Mithlu, mfano Aishatu wa madrasatu. Mfano ukisema Aisha tun ndio inavyokuwa wa madrasatun. Wakati tunasoma alifatatin an hi an un, vina maana kweli kweli hivi katika somo la nahau. Taksimu asmaul ashya. Kwa hiyo tumejua majina ya Kiarabu, asmaul ashya. Cha msingi ninachokupa ambacho kikae akilini mwako hata bila kujua hichi Kiarabu nilichopita, akida ninayokupa au kaida ninayokupa wewe, sema hivi: kuna jua, kuna mwezi, kuna nini. Hivyo vitu vyote ujue vina makundi mawili, kuna vitu vya kiume, kuna vitu vya kike, bila kujua kwa nini vimekuwa hivyo. Sawa eh? Kwa sababu gani? Sentensi zake zinabadilika. Kwa hiyo hata kama we si msomi wa Kiarabu, mtu akikwambia samaun, mbingu, akikuuliza hii ya kike ya kiume, unamwambia hiyo mudhakkar bana, haina te mwisho. Ardhun, bwana hiyo. Sajadatun, kapeti, hiyo tun mwisho, hiyo ya kike hiyo. Na hata katika sentensi kile cha kiume ndo wanapenda kusema hadha, kile cha kike wanasema hadhihi. Kwa hiyo wewe mambo yako ni mawili. Baitun, hiyo haijafungwa. Baitun mudhakkar bana, hadha mudhakkar, hiyo ya kiume hiyo. Ardhun, hadha mudhakkar. Saburatun, hadhihi muannathun, vitu kama hivyo. Taksimu asmaul ashkhas wal ashya. Tunaongeza kitu cha pili, nafikiri tutakomea hapo. Vigawanyo vya majina ya watu na vitu. Asmaul ashkhas, majina ya watu, wal ashya, na vitu. Tankasimu aidhan, mbali ya kugawanyika mudhakkar wa muannath, lakini vile vile hugawanyika ila almufradi walmuthanna waljamaa. Pia yana sifa ya kuwa na umoja na uwili na wingi. All language, lugha zote duniani zina singular and plural, zina umoja na wingi. Daftari, madaftari. Jicho, macho. Kasoro lugha moja tu ya Kiarabu ni lugha ya ajabu sana, ina umoja halafu ina uwili halafu na utatu. Uwingi wake unaanzia tatu Kiarabu. Uwili unakuwaje? Huwezi kuufasiri kwa Kiswahili kwa sababu kwenye Kiswahili hakuna uwili, ila utaujua pale unapoanza kusoma. Kwa hiyo sasa umoja unaitwa mufrad, uwili unaitwa muthanna. Ndio maana mimi bwana nina mathna siku hizi na wake wawili. Jamu ndio maana Ijumaa, jamaa, mujtamaa, mkutano, wingi. Kwa hiyo vile vile kitu cha kujua kichwani, lugha ya Kiarabu ina mambo matano mpaka hapo tumefahamu. Ina maana jina moja lina sifa tano. Moja kati ya sifa hizo, hili jina litakuwa ima la kiume au la kike, sifa ya kwanza. Au hili jina litakuwa ni umoja au ni uwili au ni wingi. Sasa nikwambie, hilo jina likiitwa la kiume, si tumesema Muhammadun mfano ni la kiume. Sasa hili Muhammad, hata ule umoja wake, uwili wake uwe wa kiume na uwingi wake uwe wa kiume, ila kama tunavyoona kuna umoja, uwili na uwingi. Lugha ya Kiarabu ni lugha kamilifu, ni lugha tata ambayo hata ukiongea na kipofu, umekaa pembeni unaongea, kipofu akikusikia tu anajua huyu jamaa anaongea na mwanamke au anaongea na mwanaume. Sallu ala nabii. Mmeona pale inna anzalna alquran bil arabiyya la'allakum ta'qilun, pate kuijua, ina muujiza. Ukiongea na mtu wa mbali kipofu bila kusema halo, anajua.
Huyu unayeongea naye haiko hapa. Ndio maana Kiarabu vitu vyake vitatu vitatu, kuna huna hapa, kuna hunalika, kuna pale, kuna hunaka kule. Kwa hiyo kuna hadha hichi kimoja cha kiume, kuna hadhani hivi viwili vya kiume, kuna hadhihi hivi vingi vya kiume. Muhammadun, Muhammad, ngoja kitabu kitaeleza. Kwa hiyo kuna umoja. Kwa hiyo katika kichwa chako utambue vitu hivi. Anasema falmufradu, ama umoja, ismun yadullu ala wahidin mithlu, ni jina linalojuvisha juu ya umoja, mfano Muhammadun, maana Muhammadi mmoja, wa kitabun, na kitabu kimoja. Walmuthanna, ama uwili, ismun ni jina, yadullu ala ithnaini, lajuvisha juu ya uwili, biziadati alifi, hii uwili yenyewe inazidi alifu wa nuni na nuni, au yai wa nuni, au saa nyingine inaingia ye na nuni, na hii inategemea matumizi ya wakati. Bwana Musa. Mithlu, mfano ukisema Muhammadani katika nahau sasa ndo utayapata, ndo maana lazima hizi lugha zote upite. Ukisema Muhammadani maana yake ni Muhammadi wawili, au Muhammadaini, Muhammadi wawili. Si kwamba kila wakati unaweza ukasema tu Muhammadani ukaja Muhammadaini ukatema tu unavyotaka, sivyo. Alam naj'al lahu ainain. Wakati wa sasa hivi unajuvishwa na herufi ngapi? Nne. Ya kwanza alifu, ya pili te, ya tatu ye, ya nne nuni. Alam naj, kwa sababu ilizungumzia present continuous fi'lun yufidu, basi imekuwa pale, haikuwa alam naj'al lahu ainani, alam naj'al lahu ainain, sawa. Ainan nadhakhatan, si iko hiyo eh? Au ainani eh? Ainani, mbona mna sita? Si suratu nini Rahmani eh? Ainani, ainani nini maana yake? Ainan na hapa ainaini. Qurani ni fasaha sana. Kwa nini kule imekuja kwa ainan? Kwa nini huku imekuja kwa ainaini? Ndio maana nikasema marufuku hii kutafsiri tafsiri Qurani kiholela dhambi. Lazima tuchimbe. Umeelewa sawa eh? Wakitaban au kitabaini. Huwezi ukasoma sarfa peke yake ukawa mzuri. Huwezi kusoma nahau peke yake ukawa mzuri. Huwezi kusoma balagha peke yake ukawa mzuri. Huwezi kwenda kwenye ishtikaki peke yake ukawa mzuri. Huwezi ukasoma kawaidul lugha peke yake ukawa mzuri. Lazima vitu vyote visomwe. Hakuna mjadala. Kwa hiyo uwili ndo unakuja hivi. Nikupeni mtihani. Nao mathna na mathna. Sawa? Na mathna maana yake na wake. Haya, mwanamke aseme na wanaume wawili, anasemaje? Umeona? Hawezi kusema mathna, anasemaje? Anasemaje baba? Hiyo ni homework mtaniletea. Mtaniletea. Na watu wa mtandao watakaoona nao wataniandikia pale kwenye comment. Mmeelewa jamani eh? Haya. Nimalize nisikuchosheni sana kwa sababu mnachoka. Kwa hiyo pia vile vile hata ule umoja, nisikilizeni kwa makini. Umoja nao una njia tatu. Sawa eh? Uwili nao vivyo hivyo, na uwingi nao ule uwingi jamu nayo ina makundi matatu. Kuna jamu mudhakkar, uwingi wa kiume. Sawa, Muhammadun. Alafu kuna jamu muannath, uwingi wa kike, sabura, saburatun. Alafu kuna jamu ataksir, Wingi ambao umevunjika, una mapungufu, na huu unabadilikaga irabu tu. Sema asadun ni simba, unabadilisha tu wingi wake itakuwa nini? Usudun, wakati mwingine usud. Waljamu, na wingi, ismun ni jina, yadullu ala akthara, hujulisha juu ya wingi, min ithnaini, zaidi ya wili, mithlu Muhammadun wa kutubun, kwa mfano Muhammad wa kutubu. Naomba nisome mifano sasa, tumeshamaliza kaida. Alamthila, mifano: Muhammadun, Muhammadi mmoja, Muhammadani, Muhammadi wawili, Muhammadun, Muhammadi kuanzia watatu. Kitabun, kitabu kimoja, kitabani, vitabu viwili, kutubun, vitabu vingi. Aliyun, Ali mmoja, aliyani, aliyun, wawili, watatu. Madrasatun, madrasa moja, madrasa mbili tutasemaje? Madrasatan, madrasa nyingi, madrasa nyingi tutasemaje? Kuna kila mtu asema yake, madarisu. Umeeleza sawa? Vina tabu. Madrasatun, madrasatan, madarisu. Na hii madarisu mniambie ni jamu mudhakkar au muannath, mtakuja kunaambia. Asmaul ishara, majina ya kuashiria. Kuna majina ya kuashiria. Asmaul ishara, majina ya kuashiria, tanqasimu ila kismaini, haya na makundi mawili. Ma yusharu biha ila shay'in alqaribi wa hiya, kuna yale yanayoashiria kitu cha karibu, mfano hadha, sawa, hiki kimoja cha kiume, hadhani, hivi viwili vya kiume, haulai, hawa wengi wanaume, lilmudhakkar, kwa sifa ya kiume. Hadhihi, hiki kimoja cha kike, hatani, hivi viwili vya kike, haulai, hawa wanawake, lilmuannath, hivyo vya kike. Mayusharu bihi ila shay'in albaidi wahiya, vikiwa mbali vya kiume itakuwa dhalika, kile cha kiume, dhanika, vile viwili vya kiume, ulaika, wale wanaume, sawa lilmudhakkar. Kwa vya kike vya mbali tutasema tilka, ile ya kike, tanika, wale wawili au vile viwili vya kike, ulaika, wale wanawake, lilmudhakkar. Watanqasmu aidan ila thalathati aqsami, pia vile vile vina mafungu matatu. Nisikilizeni kwa sababu nitakuulizeni, tushapita. Masharu bihi ila almufrad wahiya, kuna vile vinavyoashiria kwa kitu kimoja, hadha, hadhihi, dhanika, tilka. Maisharu bihi ila almuthanna wahiya, kuna vile vinavyojuvisha kwa wili, hadhani, hatani, dhanika, tanika, hapo kike kike na kiume kiume. Maisharu bihi ila jami wahiya, haulai na ulaika. Kwa hiyo sasa hapo tutapata hivi vile ambavyo majina, sawa, ishara ya majina ya vitu na watu, sawa. Tutasema hadha Muhammadun, huyu Muhammadi, hadha Muhammadan, haulai Muhammaduna, hadhihi Aishatun, hatani Aishatan, haulai Aishatu, hadha kitabun, hadhani kitaban, hadhihi kutubu, hadhihi madrasatun, hatani madrasatan, hadhihi madarisi. Kwa mbali tutasema dhalika Muhammadun, dhanika Muhammadani, ulaika Muhammadun, tilka Aishatun, tanika Aishatani, ulaika Aishatu, dhalika kitabun, dhanika kitaban, tilka kutubun, tilka madrasatun, tanika madrasatani, tilka madaris. Sawa. Yutabiqu al-ismu al-ishara wal-mushara ilayhi fi tadhkirihi wa tathnihi wa ifradihi wa tathninihi wa jam'i ila fi jam'i asma'i al-ashya'i fa itharu ilayhi hadhihi wa tilka kama fi. La mwisho asmaul mausuli, ili niulize swali, kuna kitu kinaitwa asmaul mausuli, Ismul mausuli, asmaul mausul tanqasimu ila qismaini, haya yana makundi mawili. Ma tustamal lilmudhakkar, kuna yale yanayotumika kwa sifa ya kiume, nayo yanakuwa alladhi, yule ambaye, alladhani, wale wale ambao, alladhina, wale wengi ambao. Hizi zinaitwa ismu mausuli. Ma tustamal lilmuannathi, yanayotumika kwa uke, wahi allati, allatani, allai. Umeelewa vizuri eh? Ma tustamal aidan ila thalathati aqsam. Ma tustamal lilmufradi, kwa yale ya mufradi, alladhi, allati, wahiya alladhani, allatani, wahiya alladhina, allai, kwa wingi wingi, sawa eh? Hapo nimeshakoma. Nikishakoma hapo, Ndio baadaye tutaanza kuingia katika hizo dhamiri. Kwa hiyo sasa naomba niulize kwa pamoja, niambieni huyu ni Muhammad. Twende kwa pamoja, hadha Muhammadun. Niambieni yule ni Muhammad, dhalika Muhammadun. Niambieni hawa ni Muhammadi wawili, hadhani Muhammadani. Hawa ni Muhammadi wengi, haulai Muhammadun. Kwa hiyo sasa ukisema hadha Muhammadun, huyu ni Muhammadi. Wakiwa wawili, hadhani Muhammaduna, hadhani Muhammadani, hawa ni Muhammadi wawili. Wakiwa wengi, haulai Muhammaduna. Akiwa mwanamke Aisha, hadhihi Aishatun. Wakiwa wawili, hatani Aishatani. Wakiwa wengi, haulai Aishatun. Kule mwisho inakuwa inafanana. Twende Muhammadi wa mbali, dhalika Muhammadun. Wawili, dhanika Muhammadani. Wengi, ulaika Muhammadun. Aisha wa mbali, tilka Aishatun. Wawili, tanika Aishatu, tanika Aishatani. Wengi, ulaika Aishatu. Tunakuja kwa vitu sasa. Hii ni kalamu, hadha qalamun. Hizi ni kalamu mbili, hadhani qalamani, hadhani qalamani. Hizi ni kalamu nyingi, eh? Hadhihi, hawa ni Muhammadi wengi, kwa sababu hawa watu, lakini kwa vitu inakopa, ina tabia ya kubadilika. Kwa hiyo ni kalimatun mushtaraka. Hadhihi ni dhamiri ya kike, umeelewa sawa, lakini kwa inaiba hapa Kiarabu kinakopa, hapa kimeishiwa kidogo, kinachukua hadhihi pia ni vingi. Kwa hiyo huwezi kusema haulai asma, unasema hadhihi asma au hadhihi ashia. Umeelewa sawa? Tupo, twende kwa vitu vya mbali. Kitu kimoja cha mbali tutasema dhalika kitabu la raiba fihi. Vitabu viwili vya mbali, dhanika kitaban. Vitabu vingi vya mbali, tilka asharatun kamila, tilka rusul. Haya, tusisonge sana tukapoteza ya mwanzo, lakini mwe mnaulizana wenyewe wenyewe insha Allahu khairi. Na haya mliyasoma mmeyarejea, ila tutaendelea.